Ya Seneti ya PSC kutathmini kuwa serikali ya kaunti ya Bungoma ilitumia zaidi ya shilingi milioni 3 ili kuwasha mti wa Krismasi Bungoma. Wakazi wa Bungoma wanatoa hisia tofauti. Kwa sasa wacha tuungane naye mwandishi wetu wa habari Wanji Sostin atujuze mengi zaidi kutoka maeneo hayo. Wanji, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, wakazi wanasema nini kuhusiana na kauli hatua hii?
Naam, shwari Kirobi, na kupata kwa njia mwafaka kabisa, na ni kweli kwamba bunge la seneti ama kamati kuhusiana na masuala ya umma hapo jana iliweza kusema kwamba serikali ya kaunti ya Bungoma mwaka 2019 iliweza kutumia takriban shilingi milioni 3.6 kuweza kuwasha muti wa Krismasi, sherehe za Krismasi mwaka 2019. Na hayo kando, lile ambalo tunataka tu kuangazia kwa sasa ni kuwahusisha wakazi, tuone ni yepi wanayo hisia zipi kuhusiana na matumizi ya fedha za serikali ya kaunti. Kwa utangulizi wa jina, mwanadada, hisia zako ni zipi kuhusiana na kauli kama hiyo?
Kwa majina naitwa Damaris Nekesa aka mtu wa Bungoma County. First and foremost, ndashukuru seneti kwa kuangazia yale mambo ya Xmas Tree 2019, na wasia wangu ama tamko langu juu ya hilo ni kuwa kitengo ambacho kinahusika na kukamata wafisadi kama wale Mr. Wycliffe Wangamati, juu ni ufisadi. Xmas tree haiwezi cost 3.6 M. My friend, tunasema hivi, wamchukue wampatie kazini yake huko, mwenye ako huko ndani, wasaidiane kukaa kule na waishi vizuri, tukingojea mambo ya wheelbarrow na mambo ya bustani la Bungoma vile walijenga ile maua pia ibanduliwe. Mimi leo sina mengi, chukueni huyo mtu, finya ndani pesa yake ya Bungoma itoke, na msisahau mambo ya wheelbarrow na kupanda maua kwa milioni mingi vile wamefanya hivyo. Wanaibia kaunti, kaunti haigrow kwa sababu ya wizi. Leo mimi sina mambo mengi, chukueni hiyo jamaa muweke ndani.
Naam, shukrani. Kauli zako ni zipi kaka?
Okay, kwa majina naitwa Emmanuel Wekesa Stuma, the one and only mayor in Africa as well as opposition leader and I'm a no-nonsense man. Mimi kulingana na hiyo kamati ya Senate nitaishukuru kwa kazi mzuri inafanya, lakini wanajaribu kutufunika miaka hizi zenye wanaendelea hizi, kwa sababu hauwezi enda kwa Senate kuchukua muda kuaudit mtu mwenye alitoka ugavana na kuna mwenye ako kwa ofisi. Tunataka tuone miradi yake naye yenye ameweka hapa, tunataka tuone hiyo miradi, kwa sababu hata ukisema alitumia 3.6 wakati hiyo kuna senator mwenye sahi ni speaker wa National Assembly alikuwa Moses Wetangula, mbona hakuona hiyo? Sasa lazima tuulize hivyo, na kuna mbinu yenye walikuwa wanatumia wakati hiyo, kwa sababu Wangamati alikuwa kwa ofisi na walikuwa wanatumia any means kumuundermine. That's why mtu mwenye ako responsible na hiyo kitu ni Wetangula na Lusaka, kwa sababu hata ma MCA walitumiwa sana hapa kupinga maendeleo ya Wangamati. So ukienda chief officers wenye walisaini hiyo maneno ya kuwasha mishumaa na 3.6 walitumiwa tu na huyu mwenye ako speaker wa National Assembly na Lusaka. Hao ndio walikuanga wanachimba Wangamati kichini chini, kwa sababu hata kama aliwasha na 3.6 million, ndio tumeona maendeleo. Yeye alifunza watoto kwa scholarship, alijenga mabarabara, alitengeneza maneno ya mahospitali, alijenga maternity wing kubwa. Haya, sasa hao hawajatumia hiyo, hata labda walizindua bure. Tuambie nao malengo yao wamefanyako hii Bungoma ni wapi? Pesa zinakuja kila mwaka, lakini hatujaona kitu yoyote yenye Lusaka amefanya. Sasa hawa maseneti wanatakana watuambie pesa zenye zinakuja hapa Bungoma, Lusaka anapelekanga wapi? Kama anasema ati Wangamati walikunywa chai sana, basi yeye naye alikunywa pombe sana, kwa sababu sisi kama wananchi tunajua kwamba Lusaka hajafanya kitu yoyote hapa. Mwenye wanawekelea huyu hayuko sahi kwa uwanja. Watuambie miradi mingi kama ya soko kubwa, stadium, hiyo miradi imesimama na wanasema national government inafanya, wakati Lusaka akitenga pesa ya supplementary budget anaweka kwa hiyo mradi. So ni maswali mingi, au ni Lusaka tu na wanafanya kuharibia mtu jina tu. Asante.
Naam, shukrani Kirobi. Tupate maoni ya mkazi mwingine kwa utangulizi wa jina, hisia zako ni zipi?
Naitwa Harold Barasa Wanyonyi ambaye Baba Leo, na nikiwa county chairman boda boda.
Na hisia langu ilikuwa ya kuwa ya jana tuliweza kusikia maneno kulingana na kaunti ya Bungoma vile inavyofanana ama vile inavyoendeshwa, na kila mwananchi wa kawaida wa Bungoma County ameshaona hayo maswala na ameona vile kulikuwa jana. Kila mtu alikuwa kini sana na runinga ama na radio ili kusikiza hii Bungoma viongozi tangu mwanzo hadi leo huwa wanafanya kazi gani ama wanafanya nini, na kila mtu aliona jana na akajazia. Na naomba ofisi ya AICC kwa uzuri sana yale masharti ambayo imetilia maanani kulingana jana kwa Senate, kila mtu alifurahia na kila mtu akaona vile pesa inatoka na vile pesa inaenda. So wao wenyewe tukushirikundikaza mkataba wao ama sheria zao, sio sema mbaya, sio sema mazuri, lakini kwa hayo yote ilifanya jana kwangu mimi nilifeel, maana kutenda ni vizuri kufanya kila mwana Bungoma aweze kujua uzuri wa ugavana ni gani, senda ni gani, mbunge ni gani. Maana sasa sheria zile vitengo siko tofauti tofauti, na kila mtu azingatie kazi yake vile anapopewa pesa kutoka Nairobi kule, ikifika Bungoma hapa ajue hii pesa inafaa iundwe barabara, hii pesa inafaa kwa mradi fulani. Hapo tulikuwa tunataka hivyo, lakini kwa vile wao wenyewe wamekaa wameona vile Bungoma iko, vile Bungoma inaendeshwa, hapo hapo tu KICC iweze kufanya kazi yao na iweze kutilia maanani kumaanisha kuwa kazi Bungoma ifanyike vile wananchi wanataka. Na hapo hapo pia sisi tutashukuru hiyo ofisi, maana itakuwa ifanya haki kwa wananchi ama kwa kazi wa Bungoma. Vile vile ndio kuomba ya kuwa wanasema ati kama alikuwa Wangamati pia alifanya kazi, hatukatai alifanya kazi, lakini pia yeye najua kuna makosa alimpata, lakini sasa KICC ikae na hao watu wote, kama na mwenye yako sasa mwenye alikuwa iwaite wote kae pamoja, waulize nani ametumia pesa mingi ambayo haikutumia kwa wananchi. Hapo tunataka sasa hiyo pesa ikuja fanye kazi kwa wananchi, wakafanya mwenye alikuwa, wakafanya mwenye yako, wakutane pamoja, wakae waone pesa ngapi ilipotea mahali pale, kama iweke miradi zao zingine za nje iweze kurudi, waweke kwa kazi wa Bungoma. Hapo tutafili uongozi wa Bungoma County na utaenda sawa sawa.
Naam, shukran Paul Kirobi. Ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa hapa mjini Bungoma, na narejesha kwako. Mimi naitwa Wanji Sostin.
Asante sana Wanji Sostin kwa kuwahusisha wakazi wa kaunti ya Bungoma kuhusiana na mjadala huo.